Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawaida host Melody Arts, behind the camera ni Secretary General wa Meru. Kemu ni Kemu ama ni Meru?
Wewe ni Secretary General.
Oh yeah. Thank you so much bro for holding that camera. So today huyu jamaa nimemtafuta sana. I think everyone knows him. Inaje nikutambulisha ama uambie wewe ni nani?
Si kila mtu ananijua. Kwa majina naitwa Mwobobia Mark, ama Ichi the Man, zote ni zangu. Mi ni stand up comedian. Pale Churchill Show utaona video zangu kadhaa, lakini mingi zangu kibinafsi. Alafu pia mimi ni actor. Ile kipindi ya Real Housewives of Kawangware nimekuwa hapo for some time. Na saizi kuna mengi yanakuja, kuna mahali sasa mtaniona bado kwa acting. Lakini basically mimi ni msanii. Mimi na dance, mimi naandika sanaa, naandika content. I'm a all round artist. Acha nijiite tu msanii.
Wow, I like that. As in like being in when in Meru, ni mtu hapa Meru, si ndio? American.
I'm American blood.
So how it happen aje like Churchill, the Real Housewives from Kawangware, like why you so fast?
Blood.
Tupe journey kidogo, how does it start?
It's not a simple journey. It's a very hard journey. Being on Churchill Show, nili have kuenda shule ama kuwa na reason ya kuwa Nairobi. So it's not easy. Na pia nilirudi. Si ilikuwa drastic. Ta Churchill, Imekuwa safari mrefu sana ambayo imekuwa na milima mingi sana nini, lakini kwa yote I'm here now. Haikuwa drastic, ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Venye tu anasema ni Mungu huku.
Ndio wimbo na play. So like let's talk about the experience of you being on Churchill. Churchill Show is a big platform in Africa, not in Africa, in the world. It's a known platform. Like kwanza, what is your experience working with the Churchill?
It was the best experience. I auditioned for 1.5 years. So hapo nilipata jokes mingi. Nililearn content kwa sababu kila wiki unaambiwa kuja na content mpya. Every week new content, every week new content. So hapo hiyo persistence nimeilearn huko. Hiyo kujikaza kutoogopa nimeilearn huko. So ilikuwa very good learning experience. Wasanii wengi unayojua wale wakubwa sana nimekuwa nao kwa platform, so nimeweza kuwa emulate kutoka kina Eric Omondi, nimewaona kwa Churchill Show nikiwa mdogo.
Kweli.
EDDIE Butita hata nilikuwa nalala kwake Nairobi.
Wow.
Unaona hiyo wakati akina YY, kina Mulamwah wengi sana, kina Jasper tumekuwa na wao huko, kina Kuku Danger. I can mention all the artists ambao wako kwa mainstream nimekutana nao. Kwa hiyo persistence yangu nimekutana nao DJ Mo, nikiwa LG, yani najua wasanii wengi, lakini sababu nimetoka Meru sipendi kutumia ni nani najua. Napenda sanaa yangu ijipiganie mpaka ipate njia yenyewe. So wale nawajua, Njugush akiwa Kenya School of Mass Comm, Sele alikuwa anakuja tunafanya situational comedy bibi yake. I don't know all those people, but sipendi kuwatumia. Nataka kila nifunze msanii wa Meru, unaweza jiinua, unaweza fanya kitu yako na ikufikishe mahali ya.
Wow. I like the spirit. Talk about you being with many artists. Inaonekana kwamba mtu akishakuwa maybe ana role na celebrities ama anajuana na celebrities, people here outside wanafikirianga lazima kuwe ni mtu na mao una pesa, unaona? Lakini kitu cha ajabu ni kwamba juzi tumepatana na article fulani tuko natufahamisha MWOBOBIA akafungiwa nyumba bro.
Mimi ni mtu mzima, mtu ana kitambulisho. Na despite that, mimi ni Mmeru. Mimi siwezi finyiliwa niseme nimefinyiliwa. Hiyo ni cheche tu za wanasiasa na wanachuki. Sijafungiwa nyumba. Na si kujigamba, naishi kwangu. So siwezi fungiwa nyumba kwangu.
So hizi ni rumors.
I don't know what was their intention, but I moved on with life. Like ukiwa mti una matunda utarushwa mawe. Kwa hivyo I always expect. Hata binadamu anaweza sema umekufa na uko uhai.
Kweli.
So mimi hata ukiamka asubuhi, I'm happy that wale walinipigia ni watu ambao hawajai niona for the longest while. Wakaamini, lakini wale watu wananijua hata hakuna mtu akunipigia. Sababu walijua hiyo yote it was just a pure rumor.
Kweli.
Wanajua naishi kwangu.
Kweli.
Tumekuwa naye juzi, amekuwa na show. Nimekuwa na show, sijakuwa nimelala.
Kweli.
Mimi nafanya, mimi ni mwanabiashara. Nalima avocado. Unaona, I do avocado farming. So Hizo ni rumor na I don't know what the intention, lakini everything I do I put God first and move. I don't look at hizo mama wewe. Na hata wewe just move that pace.
Wow.
Yeah. Always good vibe, doing good, and move on with your life.
I like that. So Tuko ni waongo tu.
That was not even from Tuko. I have done a media agency. That was not from Tuko. That was an image. Yes, sababu haikuwa kwa link ya Tuko.
Oh.
Unaona?
I think wenye waliona waliona vibaya na watakuwa wamekusikia na wamekuelewa.
So niseme Tuko wako watujenge. After hiyo walisema hivyo, mimi niliendelea na sanaa yangu. Nikapost niko na event hapa. Watu wengi wameturn up juu walikuwa wamesikia ITCHY amefungiwa Lakini ama walicomment juu, but you use that as a marketer.
nyumba.
Mumesema nimekufa, hata nipost sasa muone mtu amekufa amepost, unaona?
Kafufuka.
So usiwahi stuka. Persistent kwa hiyo miaka yote, mtu yote asidhani anaweza niangusha na kitu kama hiyo. Angalia safari yenye nimetoka na mahali naenda na ni mbali. So hii just ukiwa unaendesha upate jiwe du. So, yeah.
Kweli.
And everything is a learning lesson.
Wow.
Yeah, if you live good, hata wabaya watakuja tu wajianike ujuage ni nani. But live good, do good life.
Wow.
Yeah.
That's beautiful. Let's talk about kuhusu sanaa ya Meru. Ni moja katika sanaa ina vitu vingi sana ndani yake. But mimi nataka kujua upande wa comedy. Sitaki kutoka ndani ya comedy. Nataka kujua Jasper Murume na MC Jessy wamekupea mchango gani katika career yako ya sanaa ya uchekeshaji?
What wameplay role? When I was in Churchill Show, I remember two instances. MC Jessy called me to talk to me. Two instances. Yeah, though apart from that, anafanyaga show zake Meru, haoni haja ya kutuita, so we don't know, but msee tumeongea naye one on one. Jasper is my brother. Hata leo nitakuonesha simu yangu na Jasper. Yeah, every day me and Jasper talk. Every day we talk. Every time he has an event that he feels he need my creative arts, he knows what I can do and I know what he can do. Tuna share idea kama my brother. Tunaongea na Jasper, hata hatufichani hata siri, hata ya kitandani.
Wow.
Jasper is my brother.
That's very serious. Na nataka kujua, let's talk about this event ambayo tuko. Wewe kuwa kama the main MC. First of all, unajua ni event kubwa sana inaangaliwa na mataifa, tuseme hata ni taifa peke yake. Let's talk about wewe kuwa main MC. Unahisi ni nini cha ziada ama cha tofauti wamekiona kwako?
Nimekuwa MC hapa kwa hii event mara tano.
Hii ni mara tano?
Hii ni mara yangu ya tano kuwa hapa.
Wow.
So other MCs have come here na wakaenda wakaboa wanafunzi. One thing you need to understand every day when you're called in a place, why am I called? The audience, a lot of things. So I research on Kemu. Kemu is a government, is a church owned. You need to check what content you play, what comedy you say, because it's a church based. So na hiyo ndio imefanya wakaniita hiyo mara yote. And then they know I don't just come here to become an MC. I come here to scout talent.
True.
I come here to make new creatives. Kwa sababu najua the more nitakaa na wale wageni, the more nita creative yangu itakuwa sawa. Na unaona ndio unaona wengi wenye wana perform hapa tuna historia na wao.
Wow.
Tumekutana na wao wengine Nairobi kwa street nini. It's because hii safari si pesa. There's more than money.
Wow.
It's the time we live here on earth.
Yes. I like that. Hata Avicii aliimba "Live the life you'll always remember."
Time we live here on earth.
Yeah. So nataka kujua like rate card yako ni ngapi? Mtu akitaka kukuita event yako ajipange na how much?
Italingana. Basically social events we charge 50,000. Social events mtasema italingana juu I find myself so linked up. Job imetoka juu ya mtu mwingine nini. So italingana state. Pia mimi hupiga za free mingi sana. Italingana wewe ni nani.
Wow, yeah, true.
Na italingana cost ni gani. Unaona mara mingi niko children's home. Hizo si charge anything. Yeah.
Wow, I like that. So wacha nisichukue muda wako mrefu kwa sababu unahitajika huko. Nataka tuzungumzie kwanza hii point ya mwisho. Wewe ni mmiliki wa cloth line, eh?
Ni mimi ni mmiliki wa cloth line.
How did it came up? As in like ulikaa chini ukaamua nataka kutengeneza cloth line yangu. How was it? Tell us about it.
My life is a link up. My life is a link up. If you will notice clearly, the first time I started culture as art of the art of culture kwa lifestyle yangu ilikuwa the previous birthday. Ndio nili launch.
Yeah, true.
The second one ndio nika launch the clothing line. So there is more to the journey. Hiyo clothing line itaenda kwa mabags, itaenda kwa na we are not really marketing as in marketing to get money. Money is a factor, yes, inanipa pesa na hiyo ndo kazi ya msanii. Nikuwa na avenue za kunipa pesa.
True.
Like I market my own merchandise. That's the best thing. But ile yangu ni emblem. Nimekwambia nimekuwa na watu ambao wamenisaidia kwa life. I can be here. By nature I've met people who are good. I use the word good. So hiyo clothing line ya watu ambao wana deserve kuwa good. It's not sold to everyone.
True.
You deserve to be, yani wewe ni kiongozi. That's why inaitwa kiongozi.
Kiongozi.
Yani you're being crowned, you're worth that thing for the acts you've done.
True.
Yeah, so far kuna watu wame manage kuwa nazo, kuna watu wameziwin na hata hamjui out loud. Let me give you a basic instance. There is one that we gave out yesterday. A whole ikiwa na package kadhaa pia, kwa sababu niliona ni vizuri nisaidie mtu ikiwa na school fees yake nini, na ni polisi ambaye hataki jina yake kwa sababu ya institution ambaye anaweza fanya. Hataki, but nilimpea because that person namkumbuka 4 years back aliokota mtoto.
Wow.
Aliokota mtoto akakaa naye na akampeleka police station na akampeleka hospitali.
Wow.
Saizi ako Nanyuki, ako kwa children's home. Mtoi ako sawa. Kupata huo utu ambao tunajua polisi wanapiga, wana ubaya, polisi amuokote amfunike na koti yake aende na yeye, he deserves to be kiongozi.
True.
Yeah, so that instance, hiyo ni example moja. Yeah. So hii ni clothing line, ndio itauza merchandise vitu mingi sana, lakini ni ya mtu ambaye ana deserve.
Wow. Wow.
It's worth. Unaona, acha ni crown mtu ni kiongozi. Hata nikwambia acha nikushonea wewe, naona una deserve.
Wow.